Au nyama yani.
Mzima.
Mzima.
Nani vile jina?
Ya damsi.
Nani?
Ya damsi hapo.
Damsi.
Ndio.
Mwanangu anakuaje?
Safi vipi?
Nakuona Mnyamwezi fulani hivi.
Yeah.
Nani vile jina?
Naitwa Jason.
Nani?
Jason.
Jason.
Yeah.
Jina la wazazi au jina la muziki?
Kwanza niseme hilo ni jina ambalo linanifaa, unaona eh? Kwenye mziki na kwenye wazazi pia wananiita hivyo hivyo. Yeah.
Wanakuita hivyo hivyo.
Yeah, Jason.
Jason.
Yeah.
Mwanangu Jason, vipi sasa hivi New Talent imekuja jaji kwa bado hatujaelewa vipi inakuwaje, inakujaje hii?
New Talent, New Talent kama ilivyo hilo jina lake New Talent, yani ni vipaji vipya ambavyo vitaleta vitu vipya ambavyo hata watu wenyewe watashangaa na ambavyo hata hawakutegemea.
Sasa vipi aliyepata hiyo idea ya kutoa hiyo wazo? Ya kutoa hiyo aliyetoa hiyo idea ya kusema eti nani kundi inaitwa New Talent ni nani?
Hilo jina tulilipewa na watu, yani watu tu wanajamii ndio walikuja wakasikia uimbaji wetu wakasema nyie mnatakiwa muitwe New Talent, yani vipaji vipya kutokana na kazi mnayofanya sio kazi ya mazingira haya. Ndio.
Wewe unaimba kwa aina gani wewe?
R&B.
R&B.
Yeah.
Hip hop hawezi
Hip hop unapita.
kabisa.
Ndio.
Tuseme New Talent ni vijana wenye vipaji vikubwa, si ndivyo?
Ndio, vipaji vipya tena vikubwa. Yeah.
Sasa mpaka wewe kukutana na bwana Jason ilikuwaje?
Bwana Jisan na mimi yani tulikutana, yani tuseme ni watu wenye vipaji tofauti tofauti, yani vikubwa. Tukaona brother akaona hapana, kwa sababu msemezi wetu aliona hivi ni vipaji vikubwa vya tofauti, kwa hiyo hawa wawili wanatakiwa wakae sehemu moja.
Kabisa.
Ndio.
Mwanangu Jason, vipi sasa hivi uimbaji wako?
Yeah.
Sasa hivi mpo ni lebo. Sasa hivi jamaa anasema kama anaimba R&B, wewe unaimba aina gani wewe?
Mimi ni R&B.
Na mimi na wewe.
Yeah.
Kwa nini usiimbe hip hop ili mchanganye hivi?
Ah, na. Hip hop sio fani yangu. Naweza nikaimba lakini sio fani yangu, napenda R&B.
Kabisa.
Yeah.
Unapiga R&B.
Yeah.
Vipi singeli vipi ukiingiza kwenye mondoko wa singeli vipi unaweza nini?
Kila kona nipo.
Kila kona hip hop inakushinda lakini.
Yeah. Ah, hip hop so mimi sio mzoefu sana wa hip hop. Yeah.
Hivi toka uanze muziki sasa hivi una miezi mingapi au una miaka mingapi kwenye tasnia ya muziki?
Tasnia muziki ni mwaka mmoja hivi.
Mwaka mmoja.
Wa kusota. Wa kusota mpaka mafanikio ndo nimepata sasa hivi.
Wewe umeoa nini?
Hamna, bado sijaoa kabisa.
Haujaoa.
Yeah, niko single.
Kama bachelor nini?
Yeah.
Bado unajitafuta.
Yeah.
Unatarajia nini kuoa?
Ah, natarajia Mungu akipanga, lakini kwa sababu kujitafuta kwanza ndo kizuri kwanza.
Sasa kama mabinti unaotongoza, kwa maana mabinti unaotongoza, ndivyo?
Kutongoza.
Mabinti unao ambao unawatongoza nini kama kawaida, kama na kawaida, tuseme kawaida ya mwanaume unawatongoza nao
Yeah, natongoza lakini sio kwamba najiweka sana kwenye mambo kama najiweka kwenye muziki.
kwenye muziki.
Yeah.
Ipo mabinti unaotongoza hivi wanakuambiaje kuhusu masuala ya muziki na mapenzi? Anakuambia anataka msanii ama anakupendea kitu gani hapo?
Ah, sio kwamba wananipenda kwa sababu ni mimi msanii. Muonekano wenyewe kwanza unalipa.
Muonekano wako.
Yeah, muonekano wenyewe unalipa.
Unalipa tu jamaa na pesa wewe.
Kabisa unaonesha.
Kwa hata ukiwa msanii ukicheza kwenye bukta hivi hawajali, wanajali tu ni uzuri wako basi.
Yeah, kwa sababu ukishapewa nani body nzuri lazima ujionyeshe fresh.
Kabisa. Kabisa.
Ndio hicho tu. Lakini muziki ndio kitu ambacho nakitegemea sana, ndio kitu ambacho nakipenda sana tofauti na mademu.
Hivi una future gani katika muziki sasa hivi? Una hivi sasa hivi umeingia kwenye tasnia ya muziki, future yako itakuwa wapi?
Future yangu mimi ni kufika mbali.
Mbali.
Yaani wao wanasikia hata dunia nzima nisikie.
Unatarajia kuwa kama vifaa unatizia vipi?
Ah, Founder TZ. Amna, mimi natarajia kuwa mimi kama mimi yani. Nikuwe mimi kama mimi, unisikie mimi kama mimi.
Sasa mara founder alisikika kama yeye kama yeye tu.
Hey, na mimi kama mimi sasa.
Unataka
Yeah, Jason kama Jason. So founder.
utafikia kwenye nani, utafikia kwenye angaza nani, angaza kama vipi?
Kufikia anga zake.
Angaza dogo founder ya.
Ah, mimi silinganishi naye, yani usinilinganishe naye. Maana yeye iko kivyake na mimi niko kivyangu. Kwa hiyo niweke mimi kimimi yani. Ehe.
Sema hata uimbaje?
Nategemea kuwa kama wakina nani Justin Bieber kule.
Wewe.
Ehe.
Kabisa.
Yeah, kabisa. Ndo ndoto yangu kabisa.
Ndio yako.
Yeah.
Justin Bieber.
Yeah.
Msikia unamuona au ushamuona huyo jamaa?
Mimi nijilinganishe na Founder kivipi jana? Eh bana.
Bado mtoto huyo.
Ni mtoto ndio. Sasa mimi hapa na ndevu zangu kabisa nilinganishe na founder kivipi?
Kabisa.
Ah, utakuwa nakosea.
Ndoto yako hiyo.
Ndoto yangu.
Mwanangu, mwambiaje mashabiki zako vipi? Utakuja kwa staili gani au utakuja kwa mtindo gani? Wakuelewe eti jamaa amekuja atakuja kwa staili fulani hivi. Maana msanii anapokuja, msanii chipukizi anapokuja sasa kwenye tasnia ya muziki, lazima atakuja na staili yake tofauti na nyingine. Kama Dulla Makabila iliingia staili tu ya Singeli, na nini mtambulishe Dulla Makabila. Wewe sasa utakuja na staili gani?
Staili ambayo mimi nitakuja nayo ni kwamba wenyewe tu wategemee kwanza kupata kazi nzuri. Niwatoe hofu kwamba kutakuwa kazi ambayo sitawaboa, yani sitawaangusha ya. Lakini kuhusiana na style ambayo nitakuja nayo hapo siwezi kutoa, siwezi kuwashtua kwa sababu ili wategemee, yani nikishtua hapa wanakuwa atatoka na kitu fulani, atatoka na kitu fulani. So it makes sense. Ndio maana wenyewe tu ni watoe rai kwamba wawe tu na moyo, wanipokee vizuri na wategemee kazi nzuri. Yeah.
Watu waangusha kabisa.
Sitowaangusha uhakika.
Vipi, unawaambiaje mashabiki zako sasa hivi ambao watakufuatilia kwenye akaunti zenu? Unawaambiaje? Wewe kama Jason.
Ya, tegemee kazi nzuri maana ambavyo tunakuja navyo ni vya tofauti na mke. Na pia ni ushauri kwa watu. Yaani kubadilisha kabisa, yani kubadilisha jamii kama alivyosema ndugu yangu hapo. Ndio hivyo tu.
Ngoma zetu sasa hivi washabiki wasipate kwenye akaunti gani?
Account ambayo inaitwa New Talent. Yeah.
Mashabiki zenu sasa hivi watarajie ngoma zenu wasipate kwenye akaunti gani?
Account ya New Talent. Ya kwangu mimi hapa ni Jason TZ, unanitafuta pale unanikuta ngoma zangu zote pale.
Kabisa. Ya kwako binafsi.
Yeah.
Yaani kama vile iko lebo WCB, wanapika all the best, yote inatoka kwa WCB. Lakini ikiwa kwenye akaunti ya mtu binafsi, ya kwako binafsi.
Kuna Lava Lava pale, Diamond nini. Yeah, ya kwangu mimi mwenyewe Jason TZ ndio utanitafuta huko. Ila ikiwa ni kundi sio wawili, unanitafuta kwa New Talent. Yeah.
Ya kwako kiongozi, ipo kutafuta kwenye akaunti gani ya mashabiki zako?
Au akaunti yangu watafute ku jina la akaunti ya YouTube, watafute ku jina la Yadams. Ya waandike tu jina langu Yadams. Ya, na tukipiga wimbo wetu sisi wawili kwa pamoja, basi watafute kwa jina la New Talent kama alivyosema hapo.
Kabla tujamalizia, sasa hivi vijana mna tabia ya mkianza makundi, mnaanza kundi pa mkisha trend, mwisho wa siku mnaanza kusambaratika, mnagombana nini, inakuwaje hiyo?
Au hiyo hapo huwa ni tatizo ya mtu mmoja mmoja, ya huwa sio shida ya kundi nzima. Kwa sababu kuna mtu ambaye yeye anaangalia maslahi yake, labda anaona hapa kwa uwezo wangu hamna, nitoke. Anatoka. Na mtu akishatoka kwa ku-up, yani kwa ametoka kwa kupanda, yani haibishi kundi. Hiyo iko sawa, lakini ile kwa kutoka afu akienda huko aenda kufeli inakuwa sio poa.
Kabisa.
Ndiyo.
Basi tunashukuru kwa muda wako mwanangu.
Unyama.
Bana Jason, New Talent sasa hivi account inatarajia kuwa wazi tarehe ngapi?
Ya Alhamisi tarehe 22 mtatupata pale kabisa, tutakuwepo wani.
Kabisa.
Itakuwa out kazi yetu. Mwezi huu hivi kabisa.
Sio. Basi tukutakia maandalizi mema.
Yeah, asante sana.
Bana, mimi natoka Scoboy no bare no sasa hivi wauni wanaanza kuniita Babu Bawa, sio cha sababu sio ya radi. Mwanangu, niko na vijana wakali hapa wanaitwa New Talent. Sasa hivi vijana sasa hivi wamekuja nyumbani kwetu hapa kuja kuangusha madude.